Fresh.
Fresh kama kawa. Nadhani mnajua kwamba tunaenda mwisho wa mwaka, alafu hapa kati kuna matukio mbalimbali ambayo yalitokea. Yalihappen kwenye kipande cha mitandao ya kijamii. Nadhani tunaelewa. Hivi tukianza na kaka hapo, tukio gani ambalo lilikufanya yani likakuacha katika mazingira ambayo hayakuwa sawa? Tukio gani ambalo lilitokea?
Kwanza naweza kujitambulisha. Kwa majina naitwa Pascal Julius, ni mkazi wa mtaa wa Nyasa Magengeni. Napatikana WCB for Life Barber Shop. Kwa wale ambao wanahitaji kunyoa na kupendeza, hakikisha wanafika saloni hiyo na nyoa vizuri na kupendeza. Kwa mwaka 2024 kuna tukio ambalo linisikitisha sana nikiwa kama shabiki wa muziki kupitia msanii Diamond Platnumz.
Ndio.
Kuna kashfa ambazo zilikuwa zimejitokeza kuhusu yeye. Kuna msanii mmoja wa Marekani ambaye anaitwa P Diddy.
P Diddy.
Wanasema kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz alitoka akaenda Marekani. Akafika kule Marekani, kuna mambo fulani ya unyanyasaji wa kijinsia yakawa yametokea kwa Diamond Platnumz. Kuna klipu zikatoka ziweza kujulikana kama amemwingilia kinyume na maumbile.
Ndio.
Swali lilionekana liko vizuri kwa sababu ya baadhi ya mashabiki timu pinzani walikuwa wanachukulia kuja kuonekana kama kweli Diamond Platnumz leo swala amelifanyaje? Amelitenda, kuonekana amefanyaje? Amelawitiwa.
Sasa wewe kwa upande wako unachukulia kwamba ile swala ni swala la ukweli au swala la kuzusha tu?
Hapana, mimi nachukulia ile swala la kuzusha kwa sababu ukizungumzia Diamond Platnumz, yani katika safari yake ya mafanikio amekuwa ni mtu wa nje sana.
Ndio. Ndio.
Na yeye Diamond Platnumz alivyoonekana P Diddy, kulikuwepo na kwenye matamasha tu ya wasanii mbalimbali Marekani. Kwa hiyo kuna alivyoonekana yuko na P Diddy, ikaja kuonekana kwamba yule jamaa ukishaonekana, yani ukishakuwa naye karibu, inaonekana kwamba wewe moja kwa moja umefanyaje, amekuingilia kinyume na maumbile.
Ndio. Ehe, sawa, tunakubali. Sasa unawashauri nini watu ambao wana mitazamo asi? Yaani kwamba wanasema kwamba Diamond ashafanyiwa kitendo hicho, unawashauri nini?
Kwanza mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu, yani siku zote usipende kumshupalia mtu, kumuongelea kitu kile ambacho hauna uhakika nacho, kwa sababu ukiangalia Diamond wengi sana wanamchukulia kwa sababu ya mafanikio yake, unaelewa?
Ndio.
Yaani hata mimi hapa nilipo nikija kufanikiwa nitakuwa na maadui wengi sana kwa sababu ya mafanikio yangu mimi. Kwa hiyo ukiangalia ni wale watu ambao walikuwa wanatilia mkazo kuja kuonekana labda kama Diamond Platnumz amefanyiwa lile jambo, ni watu ambao wa upande wa pili, wale watu ambao wasifanyaje, wasiokuwa na mkubali.
Ndio.
Kwa hiyo ningeomba vijana wenzangu kwenye vitu kama hivi tusipende kushupalia na kutangaza au kusambaza klipu ambazo sio mzuri. Ukiangalia Diamond Platnumz ni msanii ambao anawakilisha Tanzania. Hivi juzi juzi katoka Morocco, alichaguliwa katika wasanii ambao wanaweza kwenda kutumbuiza kwenye tuzo za Afrika za wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo Diamond Platnumz kutoka Tanzania akaalikwa, akaenda kule akafanya vizuri. Kwa hiyo yani kwa msanii kama Diamond Platnumz, tunapokuwa tunafanya mambo kama haya mabaya kuweza kumchafua, tunakuwa tunamvunja moyo siku zote. Inakuwa haipendezi.
Basi asante kwa mchango wako. Ehe.